Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa na wewe mtazamaji, wewe pia unayefuatilia mafundisho na mahubiri haya ya neno la Mungu katika chaneli hii, napenda nikukaribishe katika jina la Yesu Kristo kuweza kuungana nami katika siku ya leo. Najua imekuwa ni muda mrefu kidogo bila kukuletea neno la Mungu, na ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali kwa mara nyingine tena kuweza kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Na hapa tunamtangaza, tunamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti, mkombozi wetu. Haleluya! Bwana wa Bwana, haleluya, yeye aliyeshinda kifo na mauti. Nami mpendwa, siku hii nina furaha kubwa sana kuweza kukuletea ujumbe huu katika siku ya leo, kuweza tena mpendwa kupata kibali kwa mara nyingine, ili kwamba nikuletee chakula cha uzima, chakula cha uzima, neno la Mungu, injili kamili ya Kristo Yesu ambayo ni kuwaleta mamilioni, haleluya, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, sio sisi kujitengenezea ufalme. Na ndio maana ninasema siku zote kwamba tunamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti, mpendwa. Kwa hiyo ubarikiwe, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuweza kuungana nami katika siku ya leo. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe milele yote. Yeye pekee ndiye anayestahiki sifa, utukufu na heshima, na shukurani milele yote. Haleluya! Mimi sijui mpendwa, hapo ulipo unapitia mambo gani? Sijui hapo ulipo unaomba Mungu akufanyie nini na atende nini katika maisha yako. Maana najua katika dunia hii mpendwa, watu wengi wamekata tamaa. Umekata tamaa kwa sababu mbalimbali. Huenda umeomba kitu fulani kutoka kwa Mungu na imepita muda mrefu sana, muda mrefu umeomba na ukaomba na ukaomba, ukamwambia Mungu haja ya moyo wako, shida ulizonazo, mapito, taabu na nini, lakini mpaka siku ya leo ukaona Mungu hajatenda, yani Mungu hajajibu. Na tatizo mpendwa lilipo ni kwamba sisi wakati mwingine tunaenda na tamaa zetu, na tamaa, yani tamaa na una tamaa wewe, yani unadhani kwamba utaenda umdanganye Mungu, yani mchanganye kwa namna fulani fulani, yeye akutendee, akutimizie tamaa zako. Unaona? Sasa wewe kama ni mwombaji wa namna hii, na wewe unaenda kwa nia hii, kwa moyo wa namna hii, mimi nikwambie wazi, Mungu sio mwanadamu. Mimi unaweza kunidanganya, mimi naweza kudanganya, naweza kufeki mbele zako na wewe unaweza kufeki mbele zangu. Na ndio maana utakuta kuna watumishi ambao ni wachawi, watumishi ambao ni waovu kuliko hata shetani mwenyewe, lakini amesimama kwenye madhabahu ile. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ile sio madhabahu ya kimungu. Mungu anaongelea hapa Mungu aliye hai. Maana siku hizi kuna madhabahu ambazo ni za miungu. Hawa Mungu wa herufi ndogo ya M ambayo ni ndogo, na wengi wenu mmekaa kwenye madhabahu hizo, na ndio maana wanawaambia jiungamanisha na madhabahu hii. Mimi nijiungamanisha na madhabahu aliyoijenga mwanadamu. Huo ni utapeli, ni ushetani uliopindukia mpendwa. Sasa unakuta watumishi hawa waovu bado wapo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mpendwa, hao wameshatekwa na maovu shetani. Hao hawajakubali kumtumikia Mungu wa kweli, wanatumikia mungu wa dunia hii, yule ambaye anaitawala dunia hii. Wewe usije ukaamini kwamba au ukajiaminisha kwamba popote pale ambapo unaona kanisa limejengwa, sijui ni msikiti, ukadhani kwamba kwa kuwa naingia pale basi maombi yangu naweza kuomba nikasikika nikakubalika. Na wengi wenu mmeanza kuamini hawa watu ambao wanaambia fuata njia hii au omba katika madhabahu hii, lazima Mungu akutendee. Kwa madhabahu hii, madhabahu hii kunenee maneno. Madhabahu hivi wanadamu mnamwomba Mungu au Mnafuata madhabahu za wanadamu walizozijenga. Wapendwa, hatuko kwenye agano la kale, tuko katika agano jipya. Yaani wewe unaenda moja kwa moja kwa Mungu. Asikwambie mtu mambo mengine. Oh, lazima upitie kwa mtumishi fulani. Oh, unaenda kwa sijui kwa mtumishi fulani. Na ndio maana ninyi mnahangaika, mnateseka sana. Inapokuja swala au linapokuja swala la kuomba, kwamba nitaombaombaje, nitaendaje mbele za Mungu na Mungu aweze kusikia, au nitatumia lugha gani? Maana wengi mnadhani kwamba ni yale maneno mengi unayoyasema, misamiati mikubwa, mivocabulary, au kuongea ukionyesha kwamba una hekima nyingi, unaongea kwa ustaarabu kweli kweli. Tunawaita maprofessionals, yani kisomi kisomi hivyo. Bwana aliye hai, mfalme. Yaani mtu anaonyesha kwamba yeye ni wa viwango vya juu sana. Sasa mpendwa, katika siku ya leo mimi nimekuletea ujumbe huu unaosema excuse me, jinsi ya kumwomba Mungu lolote na kupata, na ukapata. Umwombe Mungu lolote na upate. Utaombaombaje? Maana wewe hapa unaanza kunisikiliza sasa na macho umetoa, unasema wewe mtumishi unasema nini? Mbona mimi nimeomba kwa muda mrefu, mbona nimeomba mpaka nikaomba maandiko yaliyoandikwa hapa, maandiko matakatifu kwenye Biblia, mbona sijawahi kujibiwa? Nimetumia misamiati yote mpaka misamiati ile wale watumishi mchungaji fulani anayoitumia nimeikariri nikaitumia katika maombi yangu, mbona sijawahi kujibiwa? Ukasema yani mpaka nimenena kwa lugha lakini bado sijajibiwa. Maana mpendwa, hapa ndo wengi wanakata tamaa, imani inakufa, wanaanza kuwafuata hawa manabii wa upako, manabii wa maji, manabii wa sijui wa nini, hawa wanaowadanganya kwamba toeni sadaka, ondoweni laana. Kwani huwafahamu mpendwa? Wewe mwenyewe si unajua wapo watumishi wa namna hii waovu kuliko hata shetani mwenyewe. Mtu anayekwambia toa sadaka yako, sadaka yako ndio itakunenea, sadaka yako itakuondolea laana za ukoo, sadaka yako itakufanyia hiki. Hawa ni mashetani. Sadaka ni moja, Yesu Kristo yeye mpeke yake. Hizi sadaka tu pesa pesa twako. Unajua dunia hii ni ajabu kweli. Ali nabii nimekaa pale nawaambia leteni hela, leteni mihela hapa. Mungu anataka pesa zenu. Mpaka mwingine shetani anakuambia wewe unaletaje shilingi labda ni Kenya au Tanzania, anakuambia unaletaje shilingi 1000 kwa Mungu? Akwambia mimi msiniletee mchezo hapa, Mungu naye mtumikia sio wa hivyo. Huyo ni mtu au ni mtumishi wa kishetani, yani naongelea pepo huyo ni zaidi ya shetani mwenyewe. Alishawaroga ninyi wote, mmeshakuwa misukure wa kwake. Na ndio maana tunapohubiri hivi, yaani unaona kama mimi ndio nimechanganyikiwa. Baadaye ya wewe kujiona wewe umechanganyikiwa, umerogwa vya kutosha, ukuombe msaada, tukuombee kwa jina la Yesu Kristo upate kuwa huru, kama vile maandiko yanavyosema, yule ambaye anawekwa huru na Yesu Kristo, anayefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Yesu akikuweka huru, maandiko matakatifu yanasema wazi, unakuwa huru kweli kweli. Lakini wengi wenu ni watumwa. Ninyi mmekuwa misukule wa hawa manabii, na ndio maana ukiwasema kidogo mnalipuka na maneno machafu ya kila namna. Lakini sisi tunakemea uovu katika dunia yote. Wapendwa, mwache kutekwa na mwovu shetani, mkidhani kwamba tunamfuata Mungu, na hawa matapeli na mashetani waliojaa katika kila kona ya dunia wanasema Mungu ninayemwamini, Mungu gani? Tumepewa jina moja tumpendwa. Na ndio maana wewe umeomba kwa miaka mingi haupati chochote. Kwanza kabisa wewe unaomba kwa nia mbaya, ili kwamba unachokipata unavyopata uanze kuwadharau wengine, au unaona kiburi ulicho nacho, majivuno, Unajiona kama wewe ni yani sio wa kuguswa guswa hovyo hovyo. Yani wewe unaona ni mtu wa juu. Ushaona hata watumishi wengine.
Watumishi, anajiona yeye kuja kwenu ni kama vile mmetembelewa na Yesu mwenyewe. Haujawahi kuwaona. Yaani amejiona, amesoma, anadhani yeye akija watamuua. Na huyu ni mtumishi wa Mungu anayesema kwamba anamwamini Mungu, kwamba Mungu ndiye anayetulinda, kwamba pasipo Mungu mpendwa, wewe hauna protection yoyote whatsoever. Yaani upate wanajeshi wa taifa lenu wako wamlinde nabii yenu, kama Mungu akiondoa mkono wake juu ya maisha yako umekwisha. Pendwa, shetani atakuondoa ndani ya sekunde, au utapata maovu au maovu yatakupata ya kila namna. Kwa hiyo mpendwa, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu, mtukuze huyu Yesu Kristo, maana maisha yako yamefichwa ndani ya Yesu Kristo. Kama ulikuwa unashangaa mbona Mungu hanisikii, unajua watu wanadhani Mungu kuwasikia au kusikia maombi yao ni pale tu wanapoomba, Mungu nataka gari, Mungu nataka Yesu nipe pikipiki, pikipiki imekuja, na au Mungu nataka 100,000, au umepewa. Mungu nataka 1,000,000 nianzishe biashara. Labda unajua nabii anayetoa pesa, unaenda na kupatia hiyo 1,000,000. Na kipindi yeye amekuona kwenye kioo cha wachawi, mashetani hao, amekuona kwenye njia za kishetani, akajua huyu anataka awe msukule wangu, anataka 100,000, patia huyu. Lakini hauwezi kuondoka pale, utahitaji neema ya Mungu. Sasa mpendwa, usiende kuombaomba kwa watu. Maandiko matakatifu yanatuambia wazi kwamba Mungu huyu anajua kile unachokihitaji hata kabla wewe haujasema, haujatamka. Sio kama Mungu hafahamu, anajua kila kitu juu ya kinachokuhusu wewe. Unataka mke, unataka mme, wewe una yani, maombi yako ni yapi? Mwingine unaomba unasema, yani Mungu akinipa mume wa ndoto yangu, mume aliye kichwani mwangu, Mungu akinipa mke aliye kichwani mwangu, yani hapa forget about hata kwenda kanisani, au hata au tuache tu kwenda kanisani. Unasema vya kuomba sitaomba, nitaishi hivyo hivyo kidunia dunia tu. Na wewe unajua hata kuomba, yani hata Mungu hausemi hata maneno matano, yani kumwambia Mungu asante, Yesu asante kwa kuwa niko hai, kwa sababu niko mzima. Kuna wengine pale leo hawana mkono, wengine miguu imekatwa yote, lakini wewe na kiburi ulicho nacho unaamka kila itwayo leo uko na afya bora. Pendwa, sio kwamba wewe ni bora au sijiaminishe kwamba wewe umetenda ama makubwa sana, au wewe usije ukadanganya watu eti wewe ni kwa sababu wewe ni mwombaji mkubwa sana ndio maana unaishi unaendelea vizuri, mambo yanaenda sawa. Hapana mpendwa, hakuna chochote, hakuna lolote ambalo wewe na mimi tumefanya ili kwamba tuwe hai, tuwe na afya, bora. Pendwa, ni kwa neema. Na wewe kama unajua maana ya neema, haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Au utakuwa mshukuru Mungu siku zote. Sasa labda wewe una maombi mengi, unataka upate mume, umeomba upate mke, sijui umeomba shida na taabu ziondoke katika familia yenu, sijui nini, migogoro haishi kwenye familia, ama magonjwa, sijui nini, unataka upate pesa, upate magari, upate majumba mazuri, ujenge nyumba nzuri sana, unaomba hiki, unaomba kile, unaomba kile, pendwa, lakini unaona hayo yote hayafanyeje, haupati chochote. Cha kwanza hapa nimesema acheni kuomba kwa tamaa au kwa nia mbaya kwamba hivi vitu kishavipata ndio vichukue nafasi ya Mungu, maana walokole wengi ndio wanavyofanya. Na nimesha kuja kugundua, nikupe siri hii mpendwa, na wewe mwenyewe uende uchunguze katika hali ya kiroho, lakini kwamba wapagani wabaya sana katika dunia hii ni watu walioko ndani ya kanisa, ya makanisa. Acha hao wengine walioko ambao hawajawahi hata kukanyaga kanisani. Mtu ambaye hajakanyaga kanisani unaweza kumhubiria Yesu akasikia, akasikiliza na akatoka au akaenda amesikia kitu. Lakini sasa hawa ambao wanaenda kanisani kila siku ya Jumapili, sijui ni Ijumaa, sijui ni Jumanne, sijui ni Jumatano, sijui ni siku gani, ni wapagani hata ambao wanamzidi shetani mwenyewe. Nakwambia hivyo, Usijichanganye wewe, usijidanganye kwa eti kwa kuwa unaingia kanisani kwamba ndo kumaanisha umeokoka. Mimi nasema hivi, nimekuja kutambua wazi kwamba wapagani wa kwanza kabisa ni watu waliojaa makanisani. Na wewe mtumishi, wewe mchungaji unayechunga kanisa, angalia hao unaowaongoza, ukidhani kwamba ni kondoo, wasiwe ni mbuzi, maafisi na machui hao unaowaongoza hao. Maana wapagani wengi wamejaa ndani ya makanisa, na ndio maana unaona maombi yao ni ya vitu tu. Angalia Wakristo wengi siku tulizo nazo hawaombi kwamba waurithi ufalme wa Mungu. Wameona hiki kitu ni cha muda mrefu, cha kuwapotezea muda. Kwa hiyo wameamua kuomba tu vitu vya hapa duniani, mke, mume, magari, majumba, utajiri, pesa na vitu vinginevyo vyote, kwenda Ulaya kama wewe uko Afrika, na wewe ujulikane wewe mtu maarufu sana. Wanaomba mambo, wanataka mambo hayo, na wewe unajua kabisa hii ndo aina ya Wakristo ambao mimi nawaita wapagani waliobobea. Wako makanisani siku zote wanaomba, wanalia, Mungu nisaidie, hey, baba, baba tenda, baba, baba, na mimi sijaolewa, nina miaka 40, nitakufa si nipe mke, mama, nimekataliwa na mabinti wote, nipe magari, labda sina pesa. Oh, mimi nimedharauliwa na fulani, Mungu niinue, maadui zangu waaibike. Oh, wafanyeje wewe waaibike? Acha waomba kwamba Mungu atakapokubariki na wewe uwe baraka kwao, kwa wajue kwamba huyu Mungu ni Mungu wa kweli, sio eti waaibike, eti na wewe waanze kuwalipizia kisasi. Na kipindi maandiko matakatifu yamesema wazi kwamba kisasi ni cha Mungu aliye hai. Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo mpendwa, tunaongelea kuomba na kujibiwa. Sikiliza mpendwa, usijifanye kwamba una haraka. Wewe kaa chini upokee maneno katika siku ya leo, maana ujumbe unakuwa unasema jinsi ya kumwomba Mungu lolote na kupata. Wewe umeomba, ni mambo mengi umeomba mpendwa. Umetaka Mungu akutendee hili, umetaka Mungu akutendee lile, umetaka Mungu atende lile, mpaka umekimbia kwa manabii. Umeenda wapi? Kwa wachungaji, kwa wainjilisti, na wengine wengi. Hakutaka wakusaidie kuomba. Vita hiyo ni ya kwako mpendwa. Na nikwambie wazi, Mungu kujibu sio wingi wa maneno utakayoyatumia. Mungu kujibu mpendwa, sio muda ambao utaenda kuomba kwa uje kutudanganya. Nimemaliza, nimeomba siku 360, 65, sijala chakula, nilikuwa nakunywa maji tu au uji tu. Pendwa, Mungu hajibu kwa sababu ya kujitabisha kwa namna hiyo. Mimi sijasema kwamba Mungu hawezi kujibu. Anaweza kuona kwamba kweli wewe umejisacrifice, maana huo ni kuonyesha utii wa hali ya juu kwa Mungu, lakini sio kwamba ndo kigezo halisi cha Mungu kuweza kukujibu maombi yako mpendwa. Lazima utambue siri hii. Hakuna kwenye Biblia panapotuelekeza kwamba Mungu atakujibu kipindi wewe utakapoenda kuomba siku 40 bila kula na kunywa. Maana wewe unaweza kurudi unajiuliza labda ni kwa kuwa sijafunga zile siku alizofunga Yesu Kristo. Maana alifunga siku na mchana siku 40. Lakini mpendwa, Yesu mwenyewe hajasema jameni, lazima na ninyi mfanye hivi hivi nilivyofanya ili kwamba Mungu awajibu. Ile ni hali ya kujiimarisha, kuonyesha kwamba wewe unamtegemea Mungu tu, sio mambo haya duniani. Na ndio maana Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana, mwa Baba yetu wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, usije ukajidanganya kwamba unatumia misamiati El Shaddai, Elohim, Adonai, Jehova Nisi, Yahweh, Mambo na mengine yote. Mungu muweza wa yote, mfalme wa falme, sijui nini, kama nawatishia watu. Hapana mpendwa, anaangalia moyo. Maneno haya yanatoka katika imani ya kweli iliyo katika Kristo Yesu. Mpendwa, katika kitabu cha Yohana hapa, katika Yohana Mtakatifu hapa mpendwa, atusome katika sura ile ya 14, tunaanzia mstari wa 12 hapa. Maandiko matakatifu yanasema hivi: amini amini nawaambia, yeyote aniaminie mimi, kazi nilizofanya yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa sababu mimi nakwenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, au nisikize vizuri mpendwa, nirudie hapa. Anasema hivi, nanyi mkiniomba lolote kwa jina, anarudia anasema nanyi mkiomba, sio mkiniomba, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana. Kama mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Hapa ndipo wengi wenu maombi yenu hayajibiwi. Maana amesema aminini, aminini, yeyote aniaminie mimi. Tatizo hapa mpendwa, na kitu cha kwanza ni kwamba wewe haumwamini hata Yesu huyu. Unajua wazi mpendwa kwamba haumwamini Yesu Kristo. Mpendwa, unajua wazi kwamba wewe haumwamini Yesu Kristo, lakini cha kushangaza unataka akutendee maajabu, unataka akutendee kile unachokiomba, unataka upokee muujiza kipindi haumwamini Yesu Kristo. Unataka kile unachokiomba atende. Na wazi hapa amesema wazi kabisa kwamba yeyote aniaminie mimi, aninyi mmetokea kuamini manabii wa kizazi hiki, mmetokea kuamini mitume wa kizazi hiki, halafu ndio unadai umwombe Yesu atende. Haya mambo yameshapishana. Maombi yako na imani ulionayo vimeshapishana. Wewe unaamini dini lako, unasema naweza kufia dini langu la Katoliki, dini langu la Kipentekoste, dini langu la Kiislamu, alafu unasema unataka umombe Yesu Kristo atende, akupe kile unachokiomba. Haiwezekani mpendwa. Amesema hapa, yeyote amwaminie, aniaminie mimi, ni Yesu anasema. Anasema kazi alizozifanya yeye unaweza kuzifanya hata kupita zile alizofanya Yesu Kristo. Wapendwa, sijui kama tunaelewa hapa. Hakuna mtu mwingine anasema au anadhani kwamba haya maneno sio ya kwake. Wewe shetani ameshakuteka mpendwa. Anasema kazi alizozifanya Yesu, wewe na mimi tunaweza kuzitenda, kuzifanya. Na akasema sasa hivi, usikilize siri ya kuomba lolote au chochote na ukapata. Akasema ninyi mkiomba lolote kwa jina langu. Wewe unapoomba unaomba kwa jina la nani? Mpendwa, ninakuuliza wewe unapoomba unaomba kwa jina la nani? Maana hapa amesema Ukiomba lolote wewe kwa jina la Yesu Kristo, amesema hilo nitalifanya. Atafanya kwa nini? Ili kwamba Mungu apate kutukuzwa katika Yesu mwenyewe. Kwa kutumia jina la Yesu Kristo Mungu anatukuzwa. Sasa ninyi vipofu, watu wenye imani potofu, hamjui jinsi ya kuomba. Mnadhani ni kujikatakata, kujitaabisha kuomba kwa siku funga. Na sijasema usifunge mpendwa, munielewe vizuri wapendwa, maana hiyo inaonyesha utiifu na kumtegemea Mungu kwa hali ya juu sana. Lakini sasa kama mpendwa hapa haumwamini Yesu, imani yako haiko ndani ya Yesu. Wengine mnafanya mambo ili kwamba amfurahishe mwanadamu. Yaani mchungaji aone, jamaa anahudhuria maombi, oh jamaa anafanyaje, jamaa hivi. Na kumbe mpendwa, haumwamini hata Yesu mwenyewe. Hata unapoomba unasema Mungu Mungu tu, Mungu Mungu tu. Na kipindi wewe unajua wazi tumepewa jina moja. Na hapa ndo anakuambia haleluya. Amesema mpendwa, atalifanya ili kwamba Mungu atukuzwe katika mwana. Kwa hiyo kazi za Mungu zinakuja akutimizwa au kuonekana mpendwa kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana tumepewa jina lile, jina la Yesu Kristo ani jina lipitalo majina yote. Wewe unafahamu wazi mpendwa. Haleluya. Hapa ukisoma mpendwa katika Yohana huyu huyu, Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 na mstari ule wa 23 mpendwa, maandiko matakatifu yanasema hivi, haleluya: katika siku hiyo hamutaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, kama mkimwomba Baba jambo lolote kwa jina langu, yeye atawapa. Anakwambia wazi mpendwa, usije ukadhani kwamba alikuwa anawaambia wanafunzi wake peke yake, maana hapa na wewe na mimi ni wanafunzi wa Yesu Kristo wa Nazareti. Labda tu wewe wa nabii, wewe wa mchungaji, wewe wa askofu. Maana wengi wenu mlishabadilisha, mnasema mimi ni wa mchungaji fulani. Hapana, mimi ni wa Yesu Kristo. Wewe sio wa mchungaji yeyote, wewe sio wa kwangu, na sitaki mpendwa uwe wa kwangu, japo naweza kuona unasikiliza mahubiri haya, unaweza kusema sasa wewe unakataje ni sio wa kwako? Kusikiliza injili hii mpendwa, haunisikilizi mimi, na kuletea habari za kimungu, maandiko matakatifu, habari njema za ufalme wa Mungu, ili kwamba wewe upate kumfuata yule ninayemfuata, sote tuwe wa Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo akasema katika siku hiyo hamutaniuliza neno lolote. Anasema tu wewe kuwa na imani, amini amini, anasema nawaambia, kama amkimwomba Baba jambo lolote kwa jina langu, anasema Yesu huyu kwamba mpendwa, kwa jina kupitia jina la Yesu Kristo, anasema tukiomba jambo lolote kwa jina la Yesu, anasema Mungu atatenda. Kwa hiyo na wewe unapoomba mpendwa, chochote au lolote lile ambalo unaona unataka Mungu akutendee, kwa mwanadamu haliwezekani. Mambo yote mpendwa, mwanadamu hawezi lolote, ni kwa Yesu peke yake. Anasema omba kwa jina la Yesu Kristo. Hapa sisemi omba siku 40 au miaka 1000, hapana. Acha kwanza uwe na imani. Unapoomba usianze kusema hili kweli, mbona fulani yeye aliomba haya hakujibiwa au hakupata, mbona yeye alikuwa naomba apate hiki, mbona haikutokea, mbona vile.
Na hiki na hiki na vile. Mpendwa, hapana, wewe kuwa na imani ya kipekee ndani ya Yesu Kristo, uamini kwamba ukiomba lolote kwa jina la Yesu Kristo, ukimwomba Mungu lolote kwa jina la Yesu Kristo, na sio kwa kupitia nabii, sio mpaka upitie kwa madhabahu fulani, sio mpaka kwa kujiungamanisha na madhabahu fulani, sio kupitia nabii fulani, sio kwa kutumia mtu fulani. Mimi hiki kitu nimekuwa na kikataa katika maisha yangu. Mimi sisemi kwamba mtu fulani anaweza kuungana na wewe, unaweza kuomba watu wakusaidie katika kwa maombi, lakini usije ukamwona mtu fulani, maana wamejitokeza mashetani wengi, hata miujiza wanatenda. Wapendwa, shetani na yeye anatenda, shetani anajibu. Naweza kunaombea swala fulani, shetani akakujibu kabisa, ukadhani kwamba ni Mungu, mpaka unaanza kuona kwenye kama ni kwenye ndoto sijui nini, lakini yule ni shetani. Kwa hiyo acha Mungu ajibu, na lazima ufanye connection nzuri na Mungu ili kwamba akijibu ujue huyu ni Mungu, sio shetani. Maana shetani anajifanya kama mwana wa nuru, anataka kuja kama Yesu, yaani ajionyeshe kama yeye ni Mungu. Maana ndio maana tunapotaja jina la Yesu, shetani hawezi kuwa mahali pale, ila ukisema Mungu Mungu, na shetani wale wanaomtii shetani wanamuita Mungu wao. Na ndio maana unaona jina la Yesu Kristo dunia nzima halitajwi hovyo hovyo. Hakuna mayesu wengi hapa duniani ambao wanakuja na nguvu kama hizi ambazo jina la Yesu Kristo linatoa, mpendwa. Maana jina la Yesu Kristo likitajwa, naongea Yesu Kristo ukitaja kwa imani, haleluya, lazima mbingu zitambue, lazima dunia itambue, lazima kuzimu itambue kwamba unataja jina la Yesu Kristo na imani yako kweli iko ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa katika kupokea maneno haya katika siku ya leo, na kuanzia siku hii ya leo kwamba hautarudia kuomba kwa kujiungamanisha na madhabahu au kwa kupitia manabii au mitume, sijui kimbilia kwa wachungaji wengine wanajiita wa upako na nini na nini. Hapana mpendwa, tumia jina la Yesu Kristo na wewe amini mpendwa, hata sipotenda wakati ule wewe ambao umetenda, maana au umetaka wakati ule ambao wewe umetaka, maana wewe unaenda kwa tamaa. Kwa hiyo asipotenda haraka haraka unaona kwamba Mungu hajasikia. Anataka kuona na imani yako kweli unamaanisha, mpendwa. Kwa hiyo tusimlazimishe Mungu, acha yeye atende kwa wakati wake. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya. Niamini kwamba umebarikiwa. Wape ndugu na jamaa na marafiki na wao wapate kubarikiwa na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.